Mwananchi, mechi imetoka kumalizika, Simba anapata ushindi mabao 3-1. Unazungumzaje ushindi ambao leo Simba ameupata ikiwa kama mmoja kati ya watu ambao wameangalia mchezo wa leo?
Yaani kimsingi kabisa mechi ambayo nimeangalia sana leo hii ni mechi ya kombe la dunia, mechi ambayo Morocco amewafunga Ubelgiji. Ni mechi ambayo nimeangalia pia limetembea. Lakini mechi ya Polisi na Simba Sport Club ile leo ilikuwa ni mpira sawa sawa na Namungo FC pamoja na timu ya Singida United. Yaani mpira wa Namungo FC na Singida United ndio sawa sawa mpira aliocheza leo Simba na Polisi. Simba leo amecheza mpira mbovu sana. Katika mechi ambayo Simba amecheza mpira mbovu ni leo. Mpira mpaka dakika 30 za mwanzo Simba alikuwa abutua butua. Na nikiangalia kwa haraka haraka mpira ambao umechezwa leo na Polisi na mpira ambao umechezwa leo na Simba, akipeleka kimataifa kule alikutana na timu kama Al Ahly, anacheza goli 7. Goli 7 anakuja huku anarudi. Kama nilivyosema, Simba mpaka sasa hivi amesababisha makundi yasipangwe. Ni Simba na Yanga, timu mbili Tanzania zilizofanya mpaka timu makundi mpaka sasa hivi yameahirishwa kupangwa. Makundi ilibidi yapangwe mapema, lakini amesogeza mpaka tarehe 21 kwa sababu ya Simba na Yanga. Kitu cha kwanza ambacho kimesababisha mpaka makundi mpaka sasa hivi hayajapangwa, kwanza ni Simba. Kila timu pale katika makundi yale yaliyopita inang'ang'ania icheze na Simba, kwa sababu Simba ni timu dhaifu sana katika nchi hii na katika Tanzania na katika Afrika hii. Kila timu inasema icheze na Simba. Hasa ukiangalia Al Ahly anamtaka Simba, Al Hilal anamtaka Simba, Etoile du Sahel anamtaka Simba. Kila timu inamtaka Simba. Kwa hiyo wameona kwamba kwa mantiki hiyo tutakosa kidogo, tutakofishana na wenzetu hao. Kwa hiyo ili tuweze kufanya usawa, basi tusogeze mbele. Ukija kwa Yanga, Yanga alipangiwa TP Mazembe. Yanga alipangiwa na Piramidi, wakasema hapana. TP Mazembe wakasema hapana. ASEC Mimosas wakasema hapana. Future FC kia wakasema hapana. Kwa hiyo kila timu ambayo inapangiwa na Yanga inasema kwamba Yanga ni mpinzani ambaye ni hatari. Kwa hiyo walikuwa wanaogopa kucheza na Yanga kwa sababu ni mtu ambaye ni mkubwa zaidi.
Ushindi ambao Simba ameupata leo dhidi ya Polisi Tanzania, unaweza ukazungumziaje hii? Nini hasa ambacho kimesababisha Polisi Tanzania kufa kwa mabao mengi nyumbani kwake?
Kushinda kwa mabao mengi nyumbani kwao kwanza ni kazi ya Tigo Pesa. Kama nilivyoongea, Simba ni watu wa Tigo Pesa. Watu wa Tigo Pesa ambao kwamba ili washinde siku zote lazima kwanza wafanye Tigo Pesa ili mambo mengine yaende. Ukitaka kujua kwamba Simba ni watu wa Tigo Pesa, angalia mechi ambayo wamecheza. Mechi ya Singida United, Singida Big Stars I mean. Singida Big Stars amefanya nini? Singida Big Stars amepiga mpira mmoja mbaya sana. Sasa naomba kidogo niambe kwa Simba, niambe kidogo kwa Yanga. Sasa hivi naomba kidogo niongee lugha kidogo ambayo itakwenda kuwagusa wachezaji wangu. Let me speak English, eh? At least for 1 minute, so that I want to motivate my technical bench. Thank you, technical bench of Yanga FC, because we give us respect in this city. We are here in Chadego area. We come here to watch football because of Young Africa. Every fans of Young Africa is be happy. When you look the face of Young Africa, when you look appearance, when you look physical appearance, you will see the happiness of Young African fans. So I'm here to say thank you for Young Africans because Young Africans give us a respect.
Wapo mashabiki ambao hawakukuelewa, naomba ueleweshe.
Ambao kunielewa, ninasema hivi mpaka sasa hivi, mpaka kufikia muda huu, Yanga Afrika ni timu ambayo imetuheshimisha. Sisi hapa katika kibanda cha Chadego tunakuja katika mtaa wa Chadego kuangalia mpira kwa sababu ya Yanga. Na leo hii ukutana na shabiki wote wa Yanga anafurahia kwa sababu ya technical bench ama benchi la ufundi la Nabi kwa sababu ya bidii zake.
Wananchi, asante.
Asante sana.